Mwanamke mmoja ambaye ametajwa kwa jina la Amaye ameuawa kikatili kwa kushambuliwa na kuchomwa moto na kundi la vijana wa Kiislamu katika mji wa Kasuwan Garba, halmashauri ya wilaya ya Mariga, jimbo la Niger, baada ya kudaiwa kutoa maneno ya kukufuru dhidi ya Mtume Muhammad. Tukio hilo liliripotiwa kutokea Jumamosi baada ya mama huyo ambaye alikuwa muuzaji wa chakula, yani mgahawa, kushutumiwa kwa kutoa kauli hizo kwenye mgahawa wake wakati mteja mmoja alipomtania kuwa anataka kumwoa, akirejelea desturi ya Mtume Muhammad. Wakazi wa eneo hilo walimpeleka Amaye kwanza katika ofisi ya kiongozi wa kijiji ili kuzuia ghasia na baadaye akakabidhiwa kwa vyombo vya usalama kwa ajili ya uchunguzi. Hata hivyo, umati wa watu wenye hasira uliripotiwa kuwazidi nguvu askari kisha kumtoa mikononi mwao na kisha kumchoma moto hadi kufa. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mariga, Abasi Adam, alithibitisha tukio hilo na kueleza kuwa hali ya utulivu imerejea katika mji huo. Msemaji wa jeshi la polisi jimbo la Niger, SP Wasiu Abiodun, pia alithibitisha mauaji hayo akieleza kuwa mwanamke huyo alichomwa moto kabla ya vikosi vya usalama vya msaada kufika. Abiodun aliongeza kuwa juhudi zinaendelea ili kuwatia mbaroni na kuwafikisha mahakamani waliotekeleza tukio hilo. Jeshi la polisi lilithibitisha taarifa hizo hapo jana Jumapili. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo lilitokea katika eneo la Kasuwan Garba alipokuwa akibishana na kijana anayesemekana kuwa ni mpwa wake. Kijana huyo alidaiwa kumtania kwa kumwambia kwamba anataka kumwoa ili kutimiza suna. Inadaiwa kuwa Amaye alijibu kwa maneno yaliyotafsiriwa kama kufuru, jambo lililowakasirisha vijana wa eneo hilo. Kesi hiyo ilipopelekwa kwa kiongozi wa kijiji cha Kasuwan Garba, ambapo Amaye alifanyiwa mahojiano na inadaiwa kuwa alirudia tena maneno aliyokuwa amesema awali. Kiongozi huyo alilazimika kumkabidhi kwa askari kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini umati wa vijana wenye hasira uliwazidi nguvu askari hao na kudai adhabu ya haraka itekelezwe. Kwa mujibu wa taarifa, kabla ya vikosi vya msaada kufika, umati huo ulikuwa na vijana wengi uliompiga mawe Amaye hadi kufa na kisha kumchoma moto. Msemaji wa polisi alisema tukio hilo lilitokea Jumamosi majira ya saa 8 mchana. Ilipokelewa taarifa kwamba binti mmoja aitwaye Amaye, mkazi wa Kasuwan Garba Mariga, alitoa maneno yaliyotafsiriwa kuwa ya kukashifu dini ya Kiislamu. Kauli hizo ziliwakasirisha wanajamii na kusababisha shambulio. Bahati mbaya, mwanamke huyo alichomwa moto kabla ya vikosi vya usalama kufika, alisema msemaji wa jeshi la polisi. Abiodun aliongeza kuwa hali ya utulivu imerejea eneo hilo, huku jeshi la polisi likilaani kitendo cha kujichukulia sheria mkononi na limedai kuhakikisha wote waliohusika wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Mauaji yanayohusishwa na tuhuma za kukufuru yameendelea kujirudia mara kwa mara katika baadhi ya maeneo kaskazini mwa Nigeria, yakizua hasira na lawama ndani na nje ya nchi dhidi ya mashambulizi ya umati wa watu. Nigeria ya sasa, ambayo chimbuko lake linaweza kurejelewa hadi mwaka 1953, kwa sasa vurugu hizi za kidini zinatawaliwa na uasi wa Boko Haram ambao unalenga kuanzisha dola ya Kiislamu katika maeneo ya kaskazini mwa Nigeria yenye Waislamu wengi, kinyume cha kusini mwa Nigeria ambako Wakristo ndio wengi zaidi. Tangu mwanzoni mwa karne ya 21, Wakristo wapatao 62,000 nchini Nigeria wameuawa na kundi la kigaidi la Boko Haram, wafugaji wa kabila la Fulani pamoja na makundi mengine. Mauaji haya yanaelezwa kama mauaji ya kimbari ya kimya kimya au silent genocide. Nigeria iliunganishwa mwaka 1914, takribani mwongo mmoja tu baada ya Uingereza kushindwa ukhalifa wa Sokoto na dola zingine za Kiislamu ambazo zilikuwapo kaskazini mwa Nigeria. Baada ya vita kuu vya kwanza vya dunia, Ujerumani ilipoteza makoloni yake, mojawapo ikiwa Cameroon iliyogawanywa kati ya Ufaransa, Ubelgiji na Uingereza. Sehemu ya Uingereza nayo iligawanywa tena katika kusini na kaskazini baada ya kura ya maoni mwaka 1961. Kusini mwa Cameroon iliamua kuungana tena na Cameroon ya Kifaransa, huku kaskazini mwa Cameroon ilijiunga na Nigeria. Hatua hii iliongeza zaidi idadi ya Waislamu katika maeneo ya kaskazini mwa Nigeria. Eneo hilo liliunda sehemu kubwa ya kaskazini mashariki mwa Nigeria ya sasa na ndilo limeathiriwa kwa kiasi kikubwa na waasi wa sasa na wa zamani. Baada ya kurejea kwa utawala wa kidemokrasia mwaka 1999, majimbo ya kaskazini mwa Nigeria yenye Waislamu wengi yalianzisha sheria zinazoitwa sharia, yaani sheria ya Kiislamu, zikiwamo adhabu dhidi ya makosa ya kukufuru na kuasi dini. Kumekuwa na matukio kadhaa ambapo watu wengi wameuawa kwa madai au kwa majibu ya kukufuru. Hii ni Msasa Media. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi kupitia mitandao yote ya kijamii, tunatumia Msasa Online. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Msasa.
Sasa kisasa zaidi.